Katika video yetu hii leo tutajifunza jinsi ya kucolorize color kutoka kwenye black and white na kuweka color kila sehemu ambayo unahitaji picha yako ikaonekana katika muonekano wa sasa, kuitoa katika muonekano wa zamani na kuiweka katika muonekano wa sasa. Ndio kitu ambacho leo tutakiangalia ndani ya Photoshop. Na katika picha yetu hii nimechukua picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba wa taifa, ambaye ni Julius Kambarage Nyerere. Hii nitakuja nitaifanyia color kutumia picha yake ambayo tayari ilikuwa ina color. Nitakuonesha picha ambayo mimi nitaitumia ni hii hapa. Hii ndio picha ambayo nitaitumia kuchukua color hii kuja kuiweka kwenye color hii ya black and white. Hatua ya kwanza tutakuja kwenye picha yetu hii hapa na tutakuja tutatengeneza layer ambayo hii layer tutatumia kuchukua hizi rangi ambazo ziko hapa na kuja kuzihamishia huku kwenye picha yetu ya black and white. Baada ya kutengenezwa layer yetu hii, tutakuja tutachukua eyedropper tools. Okay, baada ya kuselect eyedropper tools tutakuja tutaselect hapa kwenye highlight na tunaweza tukaiona highlight yetu hii hapa tayari ambayo ishajiselect moja kwa moja. Tunachokifanya tutakuja kwenye brush, tutakuja tutachange aina ya brush, tutakuja tutaichora hapa highlight yetu. Unaweza kuona tayari tushapata highlight. Baada hapo tutakuja tutatafuta midtone, tutakuja tutarudia kwenye eyedropper tools, tutatafuta midtone yetu. Midtone ni hii hapa. Tutaselect hapa kwenye midtone, tutarudi kwenye brush, tutakuja tuta select hapa. Tunatafuta shadow. Baada ya hapo tutakuja kwenye eyedropper tools yetu na tutakuja tutaangalia sehemu ambayo ina shadow, tutaselect hapa. Baada ya hapo tutakuja kwenye brush yetu tutaichora shadow hapa. Hapo tayari tunakuwa tumekamilisha rangi zetu ambazo tunahitaji kupaint pale katika picha yetu. So baada ya hapo tutakuja tutachukua hii layer yetu ambayo tulitengeneza, tutakuja tutaiweka katika picha yetu hapa. Tunachokifanya sasa hapa, ili tuje tuziingize hizi color katika picha hii, tutakuja chini hapa kwenye hii icon, tuta right click, tutakuja tuta select gradient map. Hii gradient map itakuja na mpangilio kama huu hapa. Unaweza kuona picha yetu imebadilika baada ya kuselect gradient map. Baada hapo tutakuja tuta click hapa kwenye gradient map yetu na tutakuja tuta click hapa kuja kuchange muonekano tunaohitaji. Sasa kuchukua rangi zetu ambazo tunataka zionekane katika picha yetu hii. Tutakuja mwisho kabisa huku, hii ni inasomeka kama shadow. Kwa hiyo hapa tuta click, tutakuja tutachagua shadow yetu ambayo ni hii hapa, tuta select okay, na baada hapo tutakuja kwenye highlight, tutakuja tuta select highlight ni hii hapa, tuta select okay. Baada hapo tutakuja hapa ambapo ni midtone, tuta click hapa, tutatengeneza new icon nyingine ambayo hii itatusaidia kuchagua midtone yetu ambayo ni hii hapa. Na baada hapo unaweza ukaona tayari tumeshatengeneza muonekano wa rangi ambao tunahitaji kuiweka katika picha yetu. So tunachokifanya hapa ni kuiweka hii rangi sasa ije ikae katika sura. Baada hapo tutaweka okay, tutakuja tuta select hapa kwenye mask, tutashikilia control I, tutakuwa tumeinvite layer yetu. So baada ya hapo tutakuja kwenye brush tools na hii itatusaidia kuselect hizo rangi. So tutakuja tutachange brush yetu kama size hii hapa. Nitakuja nitaizoom picha yangu na nitaanza kupaint sehemu ambazo nahitaji rangi yetu ionekane. Tunachokifanya tutaanza kupaint sehemu ambazo tunahitaji rangi yetu ionekane kama hivi, na unaweza ukaona kila tunapofanya painting rangi yetu inakaa. So tutafanya hivyo kila sehemu kuhakikisha picha yetu inakuwa na muonekano mzuri, na nitaenda kwa spidi ili kuja kukuonesha baada ya kumaliza hapa inakuwa ina muonekano gani. Kwa hiyo unaweza ukatumia picha yoyote ile ambayo unahitaji. Picha yangu hii katika black and white nitumie color hii hapa na hisi itapendeza. So unaweza ukafanya na picha ikaa katika muonekano mzuri. Hii ni ilikuwa ni kama sample ambayo naweza nikakuonesha kwamba una uwezo wa kutengeneza color katika picha ya zamani kuiweka katika muonekano wa sasa. Okay, kama unavyoweza kuona hapa tayari tushafanya painting katika upande wa sura. Kwa hiyo unachokifanya hapo, kinachobakia zaidi ni kuweka katika mdomo. Unaweza kuona hapa mdomo umebakia hauna painting. Unaweza kuona pia nywele hazina painting. Okay, baada hapo unaweza ukaja ukaangalia color iliyoko kwenye mdomo, unakuja unaiselect katika brush yako, unakuja kwenye gradient unaiselect. So unachokifanya baada ya hapo unatengeneza gradient nyingine ambayo itakupa option ya kuchoose mdomo una rangi gani ambao umeitengeneza. Utakuja utaanza Angalia nywele zipo katika muonekano gani. Ukija kwenye picha hii unaona katika muonekano wa nywele uko hivi, na maana utachagua. Yaani inatengeneza color kutokana na wewe umependa picha gani ambayo unahitaji kutengeneza color ili picha yako ionekane katika muonekano mzuri. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa tutorial ambayo unaweza ukafanya colorize ndani ya Photoshop picha yako yoyote ile na ikaa katika muonekano wa kisasa kutoka katika zamani kuwa katika muonekano wa kisasa na picha ikapendeza. Hii ilikuwa ni 4K Creative. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.